Si fragile, ce soir je viens mendier ton pain, ton eau, ton huile. Tiens ma.
Tuombe. E Mungu unayetuzaa wapya kwa neno la uzima, utufanyizie tulipokee kwa moyo mwema, tushike ukweli kwa juhudi yote, na tutoe matunda mengi ya mapendo ya kindugu. Kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo, naishi na kutawala nawe, Mungu mmoja, milele na milele.
Somo la kwanza. Jengo lote linakuwa mpaka liwe hekalu takatifu katika Bwana. Sisi wote pamoja ni eklesia, jamaa takatifu ya Mungu iliyojengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kristu Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembe. Ndani yake jiwe kwa Waefeso kipindi cha pili kuanzia mstari wa 19 hadi wa 22. Wapendwa wa Mungu, tusikilize.
Sema Bwana, mtumishi wako anakusikiliza.
Ndugu zangu, ninyi si wageni katika yeye, ninyi pia mmejengwa wote pamoja muwe makao ya Mungu katika Roho. Somo la pili, yani Injili. Akimwona Yesu mfufuka, Toma anatambua kuwa mwana wa Mungu. Ushahidi wake Toma unathibitisha imani yetu sisi tusiyomwona Kristo. Ni Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane kipindi cha 20 kuanzia mstari wa 24 hadi mstari wa 29. Wapendwa wa Mungu, tusimame kwa kushangilia habari njema.
Awe nanyi.
Awe pia nawe.
Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyoandikwa na Yohane.
Sifa kwako, ee Bwana.
Ni kipindi cha 20 toka mstari wa 24 hadi ule wa 29. Toma, mmoja wale 12, aitwaye Pacha, hakuwa pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wale wafuasi wakamwambia, tumemwona Bwana. Yeye lakini akawaambia, nisipoona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sitasadiki hata kidogo. Baada ya siku 8 wafuasi walikuwamo tena ndani ya nyumba, naye Toma pamoja nao. Milango ikuwa imefungwa. Yesu akaja akasimama katikati yao akasema, amani kwenu. Halafu akamwambia Toma, leta hapa kidole chako, Uitazame mikono yangu, nyosha na mkono wako utie katika ubavu wangu, usiwe asiamini lakini anayeamini. Toma akamjibu, Ee Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, Je, umesadiki kwa kuwa umeniona? Heri wale waliosadiki bila kuona kwanza. Tushangilie neno la Bwana. Sikukuu ya Mtakatifu Toma. Kristu kama Mungu anatumwa duniani ili atangaze Injili na Mungu Baba yake. Lakini alipofika duniani hakupenda kutumika yeye peke, aliwasharikisha wanadamu kwa utumishi wake, na hao waliwaita wafuasi, na kati wafuasi aliwachagua mitume. Na Toma ni mmoja wa wale mitume ambao walishirikishwa na Yesu kwa utumishi. Na ile nia tutaiombea watoto hawa watakaopewa neema ya ubatizo. Mungu awasharikishe kwa utumishi wake, awakomalishe katika hekima yake, na watumishi wema, watangazaji wa Injili duniani humo. Tutawaombea watoto hawa, Mungu awajalie neema ya kuungama imani yao, matendo na maneno yao duniani humu iwe ni utangazaji wa imani, ya kuamini ya kwamba Mungu ni Bwana wao, Mungu ni Mungu wao. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Mko tayari kuwasaidia wazazi watoto hawa katika mapashwa yao? Penzi sisi Wakristo wote tunawapokea nyinyi katika jamaa yetu kwa furaha kubwa, kwa ajili yetu sisi wote, na wachapa nyinyi alama ya msalaba, na wazazi na msimamizi watawachapa pia alama hiyo hiyo ya Kristo Mwokozi.
Karibuni wageni wetu, tunawapokea kwa furaha kubwa katika jamaa takatifu. Karibuni wageni wetu, tunawapokea kwa furaha kubwa katika jamaa ya Mungu.
Tusali sasa kwa ajili ya watoto hao watakaopewa neema ya ubatizo, kwa ajili ya wazazi na wasimamizi wao, na kwa ajili ya wote waliobatizwa, ili Bwana wetu Yesu Kristo awajalie huruma yake. Ee Bwana, utusikilize.
Ee Bwana utusikilize.
Ukubali watoto hao wazaliwe tena katika ubatizo na kuingia katika Eklesia takatifu wakiangaziwa na fumbo la kufa na kufufuka kwako.
Bwana utusikilize.
Upendo wa wafuasi wako waamini na mashahidi wa Injili yako wakipewa sakramenta ya ubatizo na ya uthabitisho.
Ee Bwana utusikilize.
Upende waingie katika furaha ya ufalme wa mbingu kwa mwendo wao mwema na mtakatifu.
Ee Bwana utusikilize.
Upende kuwafanyizia wazazi na wasimamizi wa watoto hawa waonyeshe mfano wazi wa imani.
Ee Bwana utusikilize.
Upende kuwalinda na jamaa zao siku zote katika mapendo yako. Watufanyizia sisi wote tuwe na uzima mpya kwa neema ya ubatizo.
Ee Bwana utusikilize.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, kwa nguvu yake, kwa jina lake tunawapaka ninyi mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala milele na milele.
Amen. Taifa yeni Bwana, Mungu wake, Mungu wake, kabila hilo chagua kuwa urithi wake, kabila hilo chagua kuwa urithi wake.
Ndugu wapenzi, tumwombe Bwana Mungu Mwenyezi awapatie watoto hawa uzima mpya kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Tuombe. Ee Mungu, kwa uwezo wako usionekana unatenda mambo ya ajabu katika alama za sakramenta, nawe uliweka tayari kwa jinsi nyingi kiumbe cha maji yapate kujulisha neema ya ubatizo.
Ee Mungu, Roho yako alikaa juu ya maji mwanzo wa dunia, ili maji yapewe tangu hapo nguvu ya kutakasa. Ee Mungu, ulionyesha mfano wa uzazi mpya katika maji ya tufani kuu. Ulitaka kujulisha kwa maji yale mwisho wa ubaya na mwanzo wa utakatifu. Ee Mungu, uliwavusha wana wa Ibrahimu pakavu katika Bahari Nyekundu, ili taifa lililotoka katika utumwa wa Faraoni liwe mfano wa kabila la wale waliobatizwa. Ee Mungu, mwana wako alipobatizwa na Yohane katika maji ya Yordani alipakwa Roho Mtakatifu. Alipotundikwa msalabani alitoka maji na damu bavuni mwake. Akiisha kufufuka akawaamuru wafuasi wake akisema, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wafuasi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ee Mungu, tunakuomba ukubali kuifungulia kisima cha ubatizo. Maji haya yapewe kwa Roho Mtakatifu neema ya mwana wako wa pekee, ili mtu aliyeumba kwa mfano wako asafishwe katika sakramenti ya ubatizo uchafu wote wa kale, aweze hivi kuzaliwa mara ya pili katika umwana mpya kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Kwa ajili ya mwana wako ushushe nguvu ya Roho Mtakatifu katika maji ya kisima hiki kitakatifu, ili wote wanaozikwa kwa ubatizo pamoja na Kristo katika kifo chake wapate kufufuka pia pamoja naye katika uzima, kwa ajili ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Wasimamizi wapenzi, watoto mnaowatolea watapokea kwa mapendo ya Mungu uzima mpya katika sakramenti ya ubatizo kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Nanyi mjikaze kuadibisha katika imani jinsi uzima ule wa kimungu ukingiwa uchafuko wote wa dhambi na kuongezeka ndani yao siku kwa siku. Mkiwa tayari kufanya kazi ile katika imani, mkumbuke sasa ubatizo wenu. Mkatae dhambi na muungame imani yenu kwa Kristo Yesu, iliyo imani ya Eklesia. Katika imani hiyo watoto wanabatizwa. Munakataa shetani na matendo yake yote.
Tunakataa. Tunakataa.
Na pia Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, mnasadiki?
Tunasadiki.
Namsadikia Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, aliyeteswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mnasadiki?
Tunasadiki.
Namsadikia Roho Mtakatifu, Eklesia Katolika takatifu, shirika la watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuo wa miili na uzima wa milele. Mnasadiki?
Tunasadiki.
Hii ndiyo imani yetu, ndiyo imani ya Eklesia, ni sifa yetu kuungama katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen. Ninafuata Kristo kwa ubatizo wangu nakataa shetani. Ninafuata Kristo, ninamtumainia Kristo Mwokozi, kwake napata wokovu. Kwa ubatizo wangu nakataa shetani. Ninafuata Kristo.
Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyewaokoa katika dhambi na kuwazaa watu wapya kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, yeye mwenyewe anawapaka krisma ya wokovu ili muungane na taifa lake na kudumu kama viungo vya Kristo, kuhani mkuu, nabii na mfalme mpaka uzima wa milele.
Bwana amenipaka mafuta, Roho yake ni juu yangu, haleluya.
Mmegeuka kuwa viumbe vipya, mmevaa Kristo. Nguo hii nyeupe kwenu alama ya cheo chenu. Mkisaidiwa kwa maneno na mifano wa jamaa wenu, muvae nguo hii pasipo kuichafua mpaka uzima wa milele.
Amen. Alama ya usafi wa moyo wangu, ushindi na furaha yangu siku zote.
Wa Kristo.
Amen.
Wakidumu katika imani, waweze pamoja na watakatifu wote kumwendea Bwana atakapokuja na kuingia naye katika makao ya mbingu.
Amen.
Kwani huu ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo kisha kula, akatwaa na kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kunyweni wote, kwani hiki ni kikombe cha damu yangu, agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hiyo kwa kunikumbuka.
Mpaka utakapokuja.
Ndiyo maana tukumbuka kufa na kufufuka kwake mwana wako, tunakutolea Bwana mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia kusimama mbele yako na kutumikia. Tunakuomba na tunakusihi ili tupokee mwili na damu ya Kristo tuunganishwe na Roho Mtakatifu katika umoja. Uikumbuke Bwana Eklezia yako unaoenea duniani kote, uikamilishe katika mapendo, pamoja na Papa wetu Francisco na askofu wetu Melkisedeki na mapadri na mashemasi na watoto ambao wamebatizwa katika misa hii. Tunakuomba wajalie hekima yako, ulinzi wako maishani mwao, baraka yako na wote wenye kuitumikia Eklezia. Iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, umoja wa Roho Mtakatifu, sifa na heshima yote milele na milele.
Iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, sifa na heshima yote milele na milele. Amen.
Amina.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku. Samehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Amen.
Iwe nanyi siku zote.
Iwe pia nao.
Mungu anayeondoa dhambi za dunia, heri wenye kualikwa kwa karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uingie rohoni mwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Sistahili uingie rohoni mwangu, lakini sema neno moja, na damu ya Kristo itulinde mpaka uzima wa milele.
Amen. Chakula kinachotoka mbinguni ni tayari, ni mwili na damu ya Bwana Yesu. Njoni tupokee. Bwana Yesu anatuita kwenye meza tukufu, kuleni mwili wa Bwana,
Ufufuko wa mwana wako kupitia sakramenta ya ubatizo, utupatie kwa nguvu ya sakramenta hii tulishuhudie fumbo hilo katika mwendo wetu kwa ajili ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Nendeni na shindeni katika amani, baraka na ulinzi wa Kristo.
Tournés vers l'avenir, nous marchons à ta lumière, Fils du Dieu vivant. Tournés vers l'avenir comme un peuple qui espère le soleil levant. Espérer des matins d'évangile dans un siècle aux lueurs de couchant. L'horizon voit monter l'an 2000. Jésus-Christ, tu reviens au levant. Tournés vers l'avenir, nous marchons à ta lumière, Fils du Dieu vivant. Tournés vers l'avenir comme un peuple qui espère le soleil levant. Espérer le réveil de la terre, l'Esprit Saint plane encore sur les eaux. Dieu travaille et son œuvre est lumière, chaque jour l'univers est nouveau. Tournés vers l'avenir, nous marchons à ta lumière, Fils du Dieu vivant.
Kabisa tunawakaribisha wote. Tukisema punde utaweza kusoma.
Par les cieux devant toi, splendeur et majesté, par l'infiniment grand, l'infiniment petit, et par le firmament, ton manteau étoilé, et par frère soleil, je veux crier mon Dieu.
Karibu sana wazazi wetu, wanakuja pole pole, wachapie mikono na vigelegele. Wala wazazi mikono tena na vigelegele. Wala merci beaucoup. Kama wanapendeza wazazi hao tuwaongezee. Mama wa ubatizo mikono na vigelegele, ama mama shimame sote, chapie mikono na vigelegele. Wala merci hapa mbele. Micheline pia atasimama hapa mbele. Tusimame, tunafungua mkutano huu na maombi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sherehe hii ya watoto wetu ni wewe ambaye kabisa unaendelea kujionyesha kwenye ameweza kuingia hapa. Tuna sote ambazo tutaweza kufata, tunazikabidhi mikononi mwako, tukikushukuru na tukisema asante, utatusimamia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Alama ya msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu wetu. Wala tuwachapie mikono na Papa Francois na mama. Suka. Asante. Tunafanya hivi kinyi bade na ule kwa furaha. Asante. Chikwembe. Mwenye anapenda wale watoto ni nani? Mwenye atata muziki. Merci. Merci beaucoup mama. Voilà. Merci beaucoup. Voilà. Yes. Merci beaucoup. Huko nje tunawangoya, karibu sana wa mama ya bien. Yes. Huyo Yesu ni mwema juu ya watoto hawa. Ah, karibu mama, asante. Michelle Hende. Voilà, gelegele. Voilà. Asante sana.
Mtoto amefanya katra. Tena mnaweza mpigia mikono mara katre. Mara katre. Wazazi njoo wataanja. Kichapa mikono na vigelegele. Merci beaucoup. Asante, mtarudi kwa nafasi, mwarudishe kwa nafasi. Voilà, merci beaucoup. Karibu sana. Pale katikati. Ay, wow. Voilà. Basi wao ndio watafunua, waongoze wafunule polepole. Voilà, muwachapie mikono na vigelegele. Voilà. Angalia meza pale. Wale wana tutakuwa na fatu hivi. Jaona hapa jua tatufare. Sijue Micheline Murunga shimame. Ile ina shida.
Joyeux anniversaire à les plus sincères.
Anniversaire. Wow. Huku mutandi atuone tunasie tunaenda tu mikono hivi. Ni Micheline ambayo yes. Micheline.
Happy birthday to you.
Wow.
Happy birthday.
Merci. Kamata mtoto kula kotamu. Wow. Unajua pale ni Ekodime pale. Tuchape mikono na vigelegele. Voilà. Voilà, merci. Atakulisha na mwingine. Voilà, merci beaucoup. Ah, les enfants. Utakata kidogo kidogo, voilà, kidogo tu bauze kwana. Atakulisha mwingine. Voilà. Voilà, tuchape mikono na vigelegele. Merci beaucoup. Unajua kushinda na watoto ni nguvu sana. Yule ambao kwa mwalimu wa watoto kabisa. Voilà. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup. Utaongeza ingine sababu atakulisha na wazazi pia. Voilà. Patia mwenye unapenda. Ehe. Voilà. Patia huyu, patia huyu, patia huyu. Wow. Voilà, tuchape mikono na vigelegele. Basi aende kulisha mama ubatizo basi. Voilà. Aende patia mama ubatizo. Merci beaucoup. Wow. Basi. Voilà. Tuchape mikono na vigelegele. Merci beaucoup. Voilà. Wa mwisho ndio ule, tuchape mikono. Voilà. Sasa mama mpatie atakukulisha na wewe. Aha. Wow. Tuchape mikono na vigelegele. Basi kama misha tena miaka, tumchapie mikono na vigelegele. Basi mtawakalisha watoto polepole.
C'est mon cœur qui te parle. Nous te souhaitons tous les bonheurs du monde. Longévité, prospérité. We love you so much. Love you so
Ya mbotama nanga nga mpe nasombeli yo lelo kado ya ni au club de Brazza chez Africa Moto chez Jackie. Allons-y pour danser.
Voilà, voilà, voilà. Asante sana. Moto TV ya Marche. Voilà. Voilà, voilà, voilà.
Océans et par toutes les mers, par